Niliamua kutulia. Ndoa sio kitu cha kukurupuka. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunitetea sana. Nimejitunza kwa kipindi kirefu sana. Toka mwaka 2014 mwezi wa 4 mpaka leo hii ni miaka ya kutosha zaidi ya mitatu. Nimekuwa nikijitunza, nikilinda ushuhuda. Nimekuwa ni kijana mzuri mtaani mpaka nje ya mtaa wangu mimi. Kwa hiyo sikuona sababu ya kukimbilia kuoa. Lakini pia naamini katika kujitunza kwangu nitakuja kupata binti ambaye atakuwa ni sahihi, tutaenda pamoja. Haijalishi ni wa aina gani, awe ni binti, awe ni mama, kikubwa twende pamoja, anisikilize, nimsikilize, nimpende, nimlee kama mke na anizalie watoto. Kwa sasa vigezo, mimi nampenda yule mtu ambaye atanipenda. Na kigezo changu mimi ni yule mtu ambaye atanipenda sana mimi kuliko mimi ninavyompenda yeye.
Hapo unaposema kwamba umejitunza unamaanisha nini?
Nimejitunza. Kujitunza nadhani unaelewa kujitunza nini. Nimejitunza.
Kujitunza inamaanisha kwamba hujawahi kukutana tena kimwili na mtu yoyote tangu umeachana na mke wako, ama kwamba umeamua kutulia na mtoto wako.
Yeah, kabisa. Nimejitunza hivyo. Nimejitunza. Sina girlfriend. Mimi sina girlfriend, sina mchumba. Kwa hiyo nimejitunza.
Unahimili vipi hivyo vishawishi vilivyokuwa
Nafanya mazoezi, nafanya maombi, namtegemea Mungu. Lakini naamini Mungu muda si mrefu atanifanyia njia katika hili. Si huyo hapa, anaweza akatokea hata huyo.
Bwana wewe anakimbia maswali ya leo.
Yanatosha bwana, mengi mno.